Mzozo mashabiki waibua tena huko Instagram mara baada ya posti hizi ambazo moja kwa moja zimemlenga Zuchu kama amefanya surgery. E bwana, siku hizi mastaa pamoja na watu maarufu mbalimbali wamekuwa wakijiinvolve zaidi kwenye kufanya mabadiliko ya miili yao, yani zile plastic surgeries na aina nyinginezo za surgery, ili tu kuboresha maumbile yao na kuongeza urembo pamoja na uzuri ambao wao wamekuwa wakiutamani kwenye nyoyo zao na nafsi zao. Najua kipendacho roho chenyewe ndo ambacho mtu anakifanya. So kwa Zuchu japo hajaeleza kwa undani zaidi, lakini baadhi ya watu wa karibu na waandishi wamejaribu kumtafuta Zuchu na kuongea naye kujua kwa undani ni nini ambacho kimetokea, kwa sababu ni muda mchache tu tangia Zuchu ametangaza kuachika kwa Diamond Platnumz na yeye ameamua kuishi maisha yake mengine, na hapo ndipo ambapo hatukuona tena posti zozote kwa Zuchu zaidi ya posti yake ya mwisho ambayo aliweza kuiposti wiki kama mbili zilizopita. So leo Zuchu ameposti picha hizi tatu zikionyesha akiwa kwenye kijiumbile fulani hivi modo, lakini na shape iliyokuwa nzuri na iliyoboresheka zaidi ya mwanzoni. So haya ni maajabu. Watu wengi wakasema kwamba hata kama Zuchu ametumia labda food product zile maunga yale na kila kitu vya kuweza kuweka sawa vitu, lakini kwa kawaida isingekuwa hivi. Matokeo yake yangetarajiwa kidogo Zuchu achukue muda hata miezi miwili mpaka mitatu na zaidi, lakini mbona ghafla Zuchu amekuwa hivi? Watu wakaanza kusema kwamba Zuchu awaambie ni kweli amefanya surgery. Asilimia 90 wengi wanaamini kwamba Zuchu amefanya surgery, na majibu ya Zuchu mwenyewe yanakimbilia kufanana na hayo, japokuwa ni lifestyle ambayo Zuchu ameizungumzia zaidi, ambayo ameichange, na kwenye pesa hakuna kinachoshindikana. Sasa wewe kama shabiki na mzoefu na ulishaona mastaa mbalimbali Bongo akifanya surgery, unadhani shepu hii na mabadiliko haya ya mwili na mwonekano mpya wa Zuchu unahusiana na surgery ama ni kweli lifestyle ambayo Zuchu ameieleza na kuishikilia kwa upana zaidi? Tuandikie hapo chini kwenye upande wa comments, lakini pia ili usiachwe na kukosa habari nzuri, trending na exclusive updates kama hizi, hakikisha unajiunga nasi hapa kwa kusubscribe hapo chini, lakini bila kusahau kubofya alama mbili.